Tunaona dakika 90 zimemalizika, umeushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold. Kwanza umeonaje?
Kwangu mimi binafsi ni mchezo, kwa sababu kwanza nimefurahi kwangu mimi binafsi kwanza kabisa, kwa sababu tunaangalia mbele kwamba kwa baadaye nakuja kutangaza ubingwa, kwa sababu zimebaki mechi kama mbili tu ambazo tunaweza tukasubiri tutakuja kutangaza ubingwa.
Namna mtani alivyocheza siku ya leo, unaona kuna usumbufu wote atawapa siku ya tarehe 28?
Tarehe 28. Kwetu sisi labda nikijisemea kwetu sisi hawezi, kwa sababu kwa mchezo huu ni ngumu sana kwetu sisi, kwa sababu tumejipanga na tuko sawa sawa.
Kwa hiyo unamwambia nini sasa mtani kuelekea siku tarehe 28?
Tarehe 28 mimi ninachomwambia labda kwamba yeye ajipange na awe sawa sawa kweli kweli, kwa sababu na sisi huku tumejipanga.
Tumejipanga msimu huu.
vizuri mno Msimu huu.
Kwa hiyo mnataka mnyanyue makwapa mara mbili.
Yaani mimi cha kusema tarehe 28 afe beki afe kipa.
Bingwa Kwenu.
wa kwetu.
Bana, umemsikia mtani?
Nimemsikia vizuri sana.
Mwambia msimu huu ubingwa wao.
Sikiliza ndugu mtangazaji, hawa mashabiki wa Yanga ni kama gari ya mkaa. Unaona, hawabebeki. Ni migunia ya misumari basi. Ubingwa FA tunachukua, lakini kwenye ubingwa sasa hivi tumestruggle kidogo. Umeona? Maana ukiangalia
mmekubali msimu huu NBC mmeshindwa.
Huwezi kukubali. Unaona, bado tuko kwenye vita, bado mechi sita sita. Anaweza kufanya chochote na sisi tukaweza tukashinda mechi zote tukachukua ubingwa. Unaona, akipoteza mechi nne mimi nikashinda mechi zote. Unaona, tunafanyaje? Tunachukua ubingwa. Sasa chochote kinawezekana. Ukiwa unaenda kwenye vita huwezi kusema eti mimi nashindwa. Hapo uwezekani kuona kama wewe si mwanajeshi wa kupambana. Unaona? Yaani utakiwa upambane mpaka dakika za mwisho. Lakini mwambie kwamba mimi nampa taarifa, ni ndugu yangu, ni mtani, tukutane Jumamosi tarehe 28. Unaona? Wamejileta wenyewe brother, wamekimbia dawa, wamekuja. Wamevamia mpaka mchezaji wetu ili waumie, lakini tuko nao. Mwambie sisi tumejipanga vizuri. Unaona, namfikishia taarifa. Wamejileta wenyewe na haijaisha hapa da, tuko hapa tarehe 28.
Watakubali.
Watakubali.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.